Mtazamaji, Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema, na hiyo ndiyo asili yake. Leo tunakuletea stori kuhusu ukarabati wa barabara maeneo ya Kasigau, Makwasinyi, Marungu na maeneo ya karibu. Karibu tuandamane hadi tamati.
Huku bado tunahitaji msaada kwako mheshimiwa. Abicho. La mwisho.
Katika maeneo ya Marungu, Makwasinyi, Kasigau na sehemu nyinginezo, wakazi sasa wanapumua kwa afueni baada ya barabara zao kuanza kurekebishwa. Miundombinu hii ilikuwa imeharibiwa vibaya na mvua kubwa, lakini kwa sasa kazi inaendelea kuweka karavats kwenye maeneo yaliyokatika. Mbunge wa eneo la Voi Hamisi Chome amesema hatua hii italeta mapinduzi ya kiuchumi, kwani wakulima sasa wataweza kusafirisha mazao yao bila hofu ya kukwama njiani.
Hii barabara ni barabara muhimu, ni barabara ya jadi. Unajua Wakasigau wana desturi, wanaishi chini ya mlima, na barabara hii ni katika barabara ambayo inazunguka mlima huu.
Kwa upande wake, MCA wa Kasigau ameahidi kuendelea kushirikiana na ofisi ya mbunge kuhakikisha kazi hii inafanikiwa kikamilifu.
Tumeongea na mheshimiwa wetu wa Voi kupitia ofisi zake husika, basi kilio chetu kikafika pale mahali kinastahili na barabara hii imeweza kurekebishwa, ukarabati huo barabara, basi utakuwa na umuhimu sana katika kuchangia mawasiliano na pia uchumi katika eneo hii ya Makwasini kwa ujumla. So tunashukuru sana kwa support hii.
Wenyeji wa Voi sasa wanaona nuru mpya, kwani barabara bora si tu zinazowaunganisha na masoko bali pia zinazowawezesha kukuza uchumi wao kupitia kilimo na biashara.
Kuna campus ya Taita Taveta National Polytechnic, pale chini kuna Kasigau Mixed Secondary School, ambazo wote wanaozitumia zile taasisi, mbali na haya mengine yaliyozungumzwa kama uchumi, biashara, matibabu, kungekuwa na shida kupata huduma zile ambazo ni huduma za serikali kuu, ikiwa serikali kuu haitaingiza fedha katika. Hii ndio sababu iliyotuma ili tuweze kufanya namna hiyo. Na ya pili, watu wa hapa wanasumbuliwa sana na wanyamapori. Hata tunashukuru KWS wametuwekea kambi hapa ambayo ni ya muda, na kama barabara haitakuwa mzuri, hawawezi kuwa na mawasiliano ya haraka kwenda kuzuia shida inayoletwa na wanyamapori. Mimi nashukuru sana ofisi ya KeRRA, hasa hasa makao makuu, kwa kutupatia fedha ambazo zimeweza kusaidia sisi kufanya kazi hii.
Ni wazi kuwa ukarabati huu wa barabara ni zaidi ya mawe na lami. Ni daraja la matumaini na maendeleo.
Kazi hii ikifanyika, basi wale wanafunzi wa Kasigau Mixed Secondary School, wanafunzi wa Makwasinyi wanaotaka matibabu, wanaokwenda kufanya biashara pale Makwasinyi Shopping Center, tusisahau hapa kuna makanisa, kuna msikiti. So maisha kabisa ya mwananchi wa hapa yatakuwa yamekamilika. Na hiyo sio peke yake, Wakasigau wote wanaishi kwa umoja. Ikiwa wale wengine wa Jora, wa Bungule, wa Rukanga hawawezi kufika hapa kwa urahisi, nao wa hapa hawataweza kufika kule. Ule umoja, ule ushirikiano, utengamano wa sisi kuishi kama jamii moja utakuwa umepata tabu. Halafu tujue hapa hapa Bohuta tuko na ofisi ya ACC ya Wanyangala Division, na itakuwa shida wale wanaotaka huduma katika ofisi zile kuweza kufaidika. Kwa kweli hii ni barabara ambayo imetengezwa, imechukua muda, tulikuwa tunasikitika, lakini sasa tumeridhika kwa kuwa imetoa tatizo kubwa la mawasiliano Katika eneo hili.
Ushirikiano kati ya viongozi na wananchi huenda ukawa msingi wa mustakabali bora wa Voi. Voi inaendelea kufunguka kiuchumi. Karibu maendeleo. Nami sina la ziada, siongezi wala kupunguza walivyosema. Kwa heri na Mungu akubariki.